Kipindi na watu hawajui kwa nini.
Mm.
Na vile vile hapo dada Fee, nakumbuka kama Tanzania mamangu alihusikaga kwenye hiyo research mojawapo, akagundua kwamba wanaume nao yani kama wanachangia kwenye hili swala, hawi patient na wewe, sema kwa vile naye hana knowledge, kwa anakuona mtu una miasira una minini, anasema you know what, mimi badala ya kurudi nyumbani nenda zangu kwa nyumba ndogo, ananibembeleza, wewe una muda wa kunibembeleza.
Kwa hiyo saa nyingine Ndio, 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 eh, eh,
Umeona?
sawa sawa kabisa,
Kumbe mwenzako wewe unatocha huku kuna kitu kinakutocha.
ndio. Lakini sasa kwa yule mwanamke na yeye hajui kinachoendelea, atamwambia mume wake ni nini?
Hajui. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Hawezi kumwambia kitu kwa sababu hata yeye mwenyewe hajui kinachoendelea, anajiona anabadilika, lakini siku zote tunatafuta sababu mbadala ya kile kinachoendelea.
Mm. Mm. Mhm.
Umeona eh? Tu lazima tunatafuta sababu, itakuwa leo siku yangu ilikuwa ni ngumu sana kazini, ndio sababu najisikia vibaya namna hii.
Mm.
Mm.
Yeah.
Wewe kwani mara ya kwanza sikukuwa ngumu kazini, kwa nini siku zingine usifanye hivi leo?
Mm.